Hello, babe.
Hey, honey, let me guess. You are going to tell me that you are not coming home, busy at work, right?
It's not like that. I'm on my way, just few blocks away.
So what are you waiting for? Come home, dinner's ready.
It's my car.
Huh? Again? That's why I'm telling you every day I don't like that car.
No, don't. Just relax, okay?
Oh, no, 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 no. So what are you gonna do now?
I think I leave it here.
Okay, fine. Should I come to pick you up?
Uber thing.
All right, it's better that way. Be safe.
Thank you.
Help! Help! Help me, please! Help me! Help! Help me!
We vipi wewe?
Help me! Help me, please! Please!
Hello, welcome again to the new episode of The Scene from Timamu Movies. I am Timoth Conrad, as you know, director and producer of this program. Kama jinsi ambavyo mnaona, na tupo katika set kabisa ya kutengeneza kitu kingine cha tofauti kidogo. Today, let's go and the scene. Alright, kama ilivyo kawaida kwenye The Scene tunataka kujifunza. So tunatakiwa kujua ni nini kimetumika ama njia gani ama ufundi gani umetumika kukamilisha hii sini ambayo imepita. Tukianzia mwanzo kabisa, unajua kuna vitu vingine vinaweza vikapuuzwa katika scene au katika movie au katika nini, lakini ni vema kuvizingatia. Kwa mfano, intro ya scene, the way ilivyoanza scene hii, utaona jinsi gari lilivyoingia na kupaki katika location hiyo. Tazama hii logo jinsi ambavyo ina fade, ni just kitu cha kumfanya mtu aweze kuwaza, dai bwana, kuna kitu fulani. Ni kitu cha ubunifu kidogo tu kimefanywa katika program ya After Effects, na nadhani watu wengi ma editor wanajua nikisema After Effects, na kilichofanyika hapo sio kitu cha kukuchukua hata wiki mbili au hata wiki au hata siku mbili. Hii kitu yote imefanyika ndani ya siku moja kwa muda mfupi tu, kuhakikisha unatengeneza vitu vyenye chachu. Tukija katika upande wa sini ilivyoanza na utulivu wake. Sini imetulia kidogo, haina kokolo za masaundi mengi mwanzoni, kwa sababu tulitaka sini iwe ya kiutulivu ili itakapokuja kushtua watu washtuke kweli kweli. Kwa sababu hapa mwanzo mtu anaweza kaona ni kawaida tu, anaifuatisha just jamaa anaongea na mpenzi wake namna hiyo, lakini ilivyokuja kushtua everybody anaweza akaacha kitu chake pembeni akasema ngoja nione kitu gani kinakwenda kutokea. Kwa hiyo ni vema kuzingatia vitu vya namna hii, hasa ambapo unatengeneza filamu ama sini yenye kusisimua. Uhakikishe unampoza mtu na kumtuliza ili ukija kumshtua ashtuke vizuri.
Help! Help! Help me, please! Help me! Help!
Sasa tukija katika karakta na muonekano ambao mtu anatakiwa kuwa nao ili kuleta uhalisia katika scene husika. Hapa pamekuwa na tatizo sana. Ni vema kupazingatia kwa sababu kuna umuhimu mkubwa. Kuna wakati tunaweza tuka-ignore, tukapuuza kwa kitu kidogo, kasema tusifanye makeups fulani fulani, lakini sisi tunazingatia na ndio maana tunafanya hivi. Watengeneza filamu wengi Tanzania wamekuwa wakipuuza hii sehemu. Kazi ni ngumu, lakini ukiifanya kwa ubora Na kwa passion, yani kama unaipenda basi unafaulu kabisa. Hapa kuna cha kujifunza. Kuna watu wanashindwa kukamilisha uhalisia wa filamu za namna hii ama sini za namna hii, ni kutokana na kuogopa ama kuhofia. Sometimes mtu anaona kwamba nitaharibu sana uhalisia wangu, nimevaa mawigi, nimefanya nini. Kwa hiyo kwa wanawake ambao wanataka kweli kufanya filamu, wanataka kuiga mfano namna hii. Mtu anachafuka na anaweza kuonekana kwenye screen. This is how she is. Unaona jinsi ambavyo alivyo na jinsi muonekano alivyo, na mwanzo wakati anaanza kupiga hii scene alikuwa na muonekano tofauti kabisa. So this time ameonekana katika mfumo wa namna hiyo. Keep going, endelea na scene yako. Yes sir. Katika namna hii hutaki kuogopa kuchafuka. Anything can happen. Oops. Oh boy. That's some bad. Oh yeah. Kafa. Hutaki kuogopa kuchafuka, hutaki kuogopa kabisa kubadilisha muonekano wako ambao unao. Hata kama umeweka wave nini, umependeza nini, just like that, lakini unapokuja kwenye scene za namna hii ili ulete uhalisia lazima ubadilike. Hapa kuna cha kujifunza. Let's go. Nikisema action, wewe utakachokifanya ni kudondoka chini, yani kujirusha hivi chini. Sababu anapojirusha chini hali, kwa sababu wewe ndio unakuwa una hizi damu hapa. Anapojirusha chini pap, wewe unarusha hizi damu kwenye screen. Sasa kwa sababu hii nimekwambia iwe ya hivi, ili ukiwa unairusha iruke, yani kama ni pwa. Sawa. So huyu anavyoenda ile 1 2 3, anavyoenda chini tuna wewe unairusha pwa. Sasa wewe ukiona ile damu yani kama imekumwagikia, kama imemwagikia wewe, alafu unaangalia sasa vipi kwani? Ndio unatulia kwenye shot yako wewe. Unaangalia huyu kashaenda down. So yuko chini hapa. So itabidi utaangalia, utaona uelewi, utafungua, utatoka. Sawa.
Help! Help me!
Wewe vipi wewe?
Help me! Help me, please! Please!
Kuna pati inafika, mwigizaji ambaye anatakiwa kuigiza katika hiyo nafasi huenda akawa labda kuna baadhi ya sababu zinazomuonyesha kwamba hiyo scene haiwezi kufanya, na ndivyo inavyofanyika hata nchi za nje kwamba wakati mwingine tunachukua mtu wa kumdouble, yani huwa anafanya kama stunt, au sio? Kuna scene moja katika hii scene, kuna part ambayo Ebitoke alitakiwa kuonekana chini ya gari pale, anatokeza mikono yake as you can see, lakini inabidi tutumie huyu bwana tumfanye kama stunt, kamwili kake kanaonekana. Huyu anaitwa Ebitoke Rapa kwa mtazamo wa haraka haraka. So tunamfanya makeup, au sio? Alafu baada ya makeup and then tutapiga hiyo shot yake. Kwa hiyo ile mikono ulikuwa unaiona ni ya huyu mwenda azimu hapa. As you can see. Ndivyo inavyokuwa. Sometimes sio kwamba unakuta labda Ebitoke hawezi kuingia, anaweza kuingia, lakini hivi ndivyo inavyofanyika kwa mtu ambaye ndio main wa hiyo scene, hawezi akafanya yeye vitu ambavyo ni vigumu vyenye kuhatarisha labda sometimes maisha yake au sometimes afya yake, au sio? Kwa hiyo inajikuta inabidi tumtumie mtu mwingine ili iweze kuleta maana. Kuna watu labda wanakuwa hawawezi wakaelewa, wanahisi labda ni makeup fulani ambazo tumepiga zimetoka nje huko au wapi. Haya ni majivu tu ya kawaida, ni majivu ambayo mtu wote anaweza aka afford, na ndio maana tunasema tuwatengeneza vitu kwa bei rahisi, mtu wote anaweza aka afford. So ni majivu tu unachukua na kuchanganya kwenye mikono yake. Yeah, tumeanza hii scene kushoot kama ambavyo ulikuwa hujui. Tumeanza muda wa saa 1 na sasa hivi ni saa ngapi? Sasa hivi ni saa 6 na scene inayoshutiwa ni moja tu. Kwa hiyo kikubwa sio gharama, kikubwa ni muda.
This is just a beginning. Tutakuwa tunatoa video mara kwa mara. Hakikisha tu umefollow Instagram page yetu kama Timamu Movies, Instagram, Facebook, Twitter, au sio bana? Na umesubscribe na kuturn on notification kwenye channel yetu ya YouTube kama Timamu Movies. Kama wewe ni mfanya filamu, ni muigizaji, hapa ndipo mahara sahihi kwa kupata darasa la jinsi gani unaweza kutengeneza scene.